Leo nimeshindwa kuisoma nikasoma ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa kama kuna jina rahisi na ngumu, sinisome yenye iko rahisi. Joy Mutheu Mutuku. Yes. Tunataka tumuombee mtoto wetu. Hata niambie Ibrahim anisaidie. Tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Na kisha tunaomba tu direct na tukaribishe mnenaji wetu wa siku ni Evangelist Moses. Yeye ndiye atatulisha neno kwa siku ya leo.
Thesalonike ngapi?
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Inasema hivi:
Inasema,
shukuruni kwa kila jambo,
shukuruni Mungu kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
kwa maana ni hiyo tu peke yake.
Asante.
Kwa maana haya yote yamefanyika ni mapenzi ya Mungu, na hayo mapenzi yako ndani ya Kristo Yesu. Na mapenzi ya Kristo Yesu yakifanyika kwetu, lazima sisi tukue na kitu kimoja, ni kitu ya kushukuru Mungu kwa kila jambo. Semeni haleluya. Mapenzi ya Mungu ndiyo huwa yanafanyika sana kuliko mapenzi ya wanadamu. Kwa kuwa mwanadamu huwa anapenda kufanya haya, bali Mungu anamwandalia yale ni mazuri kwake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa mtoto wetu ambaye Mungu ameleta na tumempokea kama kanisa letu la Bethel Christian Center. Kwa hiyo tunataka tuombe, ila naona mama yake ni kama anatamani kuongea dakika moja. Msaidie na microphone, hata muangalie kwa kanisa, ndio tukuje kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali huu nimefika. Si kwa neema tu, si kwa nguvu zangu, bali ni neema tu na rehema za Mwenyezi Mungu. Nimelindwa katika hiyo safari ilikuwa ngumu ya mapito, majaribu. Lakini nashukuru Mungu ni kwa maana Wednesday ya kwanza nilipokuja hapa fellowship, kuna mama, I think Pastor Beatrice alimuita Mama Ann, hata sijuangi jina yake na rafiki yangu kwa miaka, akiwa na Maureen. Alitupea neno la himizo, akatuambia hata kama majaribu ni mengi, imagine usijali, Mungu anatupa kuyashinda. Majaribu yamekuwa mengi kwa hiyo safari, ikafika mahali nikaanza kukaa kama tu mjinga. Siyaoni yakuje yakose kukuja, niko tu pale. Wewe ukishindwa na kukaa hapo majaribu utaondoka. Na imagine Mungu amenishindania, tuko wazima na mtoto wangu Joy. Na hata hii wiki majaribu yamekuwa mengi. Ile kijana yangu kubwa nilipigia Reverend, imerushwa inda. Hata simamisha ile mambo yanaendelea, amekaa industrial area siku mbili, lakini Mungu ametuwezesha tumemtoa. Hata ni wenzake wametubembeleza tumtoe. Nilikuwa nataka akae pale mwezi moja ndio apate akili kidogo. Unajua watoto ambao tunalea kama mayai wanafika mahali wanaona, huyu mama ananiambia nini? Nilikuwa nataka akae inda mwezi moja. Nikamwambia Reverend naye akanyamaza, akaniambia acha nipaki gari tuongee. Reverend akanyamaza, nikajua kijana wewe kaa inda. Nimekaa siku mbili, akaniambia mamu, nimetii. Nimeendea kijana iko pale. Majaribu ni mengi, lakini Mungu ananiwezesha na anashindania kwa yote. Joy amegonjeka hizo wiki, lakini saa hii nashukuru Mungu ni kwa maana ni mzima. Asubuhi naamuka saa ile namaliza kujitayarisha. Nilikuwa nataka kufika hapa by saa 2 masaa yetu ya kawaida na mkubwa wangu pale Grace masaa ya saa 2, lakini mvua ikaanza, nikashindwa, hii nao ni gani? Lakini saa ile mvua imekatika tu vile Reverend amesema, ule alikuwa na kusudi ya kuja kanisani, itabidi akuje. Mvua imekatika na nikaweza kuja. Nashukuru Mungu tuko wazima, tumelindwa na tumetetewa na watoto wangu. Mungu ni mwaminifu na ni mwema kwa kila jambo. Mungu awabariki sana, nafurahi sana mara tena kurudi mahali hapa kuwapata mko wazima, mumelindwa na bado mnazidi kueneza ule upendo. Imagine hata kama mjaniambia hiyo miezi 5 nimekaa kwa nyumba, naona tu upendo unaenea. Juu sura niliacha hapa, naona zingine mpya zinaongezeka. Pasipo na upendo kuna kuongezeka kweli? Imagine Mungu Bethel, kitu naweza wahimiza tu, huo moto tuko nao wa upendo, na tukapata wazazi wana upendo na wanatulea kwa upendo. Hata kama mtoto akuaje, mpende Juu ule mbaya ule mzuri wote ni wako, mpokee. Kama vile hao wazazi wetu wako na roho kubwa ya kupokea kila mtu, kukaa na kila mtu. Tueneze tu huo upendo na mtashangaa sana na Bethel. Mwaka ingine inakuja, hii kanisa mtashangaa sana hata tukiambiwa ipanuliwe. Na hiyo ndio maombi yetu. Tuzidi tu kukua na huo upendo, kubebeana mizigo, kupenda mmoja kwa mwingine, na Mungu atatuongeza. Barikiwe sana na Mungu awatendee mema.
Makofi mazuri sana kwa shukrani ya mzazi. Acheni tuwaombe muinuke tukuje kutabiri kwa mtoto wetu tukimuombea. Najua mchungaji tayari ako na mtoto, lazima sasa tukuje kuomba sisi wote kwa pamoja. Baba, tunasema ni asante kwa neema yako kubwa na baraka zako. Jina lako litukuzwe Kristo Yesu. Wewe ndiye mwenye baraka kubwa na neema yako kubwa iko kwa mtoto wetu. Najua ya kwamba wewe ni Mungu muweza yote. Wewe ni Mungu mwenye baraka kubwa. Mwimbaji amesema anafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna uoga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko. Nakaa kwa Kristo Yesu nina starehe, ni heri sana milele. Baba yetu, tunakushukuru kwa mtoto wetu ambao umeleta hata ako kanisani. Acha jina lako liendelee kumzingira, jina lako liendelee kukuwa pamoja na yeye, wazazi wake, jina lako liendelee kuwaonekania Baba yetu. Bwana wetu Yesu Kristo, ni asante kwa neema yako na baraka zako kubwa, na jina lako limetimia kwetu, na jina lako limeonekana kwetu, na jina lako liendelee kukutugusa. Uwepo wako na upendo wako uendelee kuonekana kwetu, ili jina lako litukuzwe. Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu muweza yote. Mchana wa leo najua ni mchana njema kwetu, na sisi tunakushukuru, na sisi tunakuinua, na sisi tunasema ni asante, na sisi tunasema shukrani ni yako, na sisi tunasema mapenzi yako aendelee kuonekana kwetu. Asante Baba yetu kwa kuwa jina lako limetimia. Tunataka kukula neno lako. Najua mnenaji amejiandaa kwa kutosha. Acha hizi roho ziko hapa ziendelee kujiandaa kwa kukupokea wewe, ziendelee kujiandaa kwa kukula mwili wako Kristo Yesu. Wasikie kwamba damu ya mwana kondoo wa Mungu iko ndani ya neno la Mungu. Baba yetu nakushukuru. Baba yetu nasema ni asante. Jina lako litukuke na mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Asante kwa kuwa utatulisha kwa neno na jina lako litimizwe. Ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Makofi mazuri sana. Yes. Haya. Hii ni certificate ya mtoto wetu. Najua watakuja kumpea hata akiwa mkubwa atakuja kukumbuka. Acha tumkaribishe mnenaji Moses, karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuanze na kusoma neno, alafu mengine tutakuja kuyazungumzia tukiwa tayari tumekwisha kulisoma neno. Tusome kifungo cha Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 9 na tutafika 11. Yohana Mtakatifu, ndugu, sijui kama ana kipaza sauti ama nisome tu.
Moja.
1:9 na utaendelea urudie 11, urudilie 11.
Kwamba nuru halisi imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni. Huyo neno Alikuwako ulimwenguni, na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake,
Ulimwengu uliumbwa kupitia neno ama nuru huyo. Endelea.
haukutambua. Alikuja kwa walio wake, lakini wao hawakumpokea.
Yeye alikuja katika walio wake, lakini walio wake walikataa kumpokea.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale walioaminio jina lake.
Sasa amen. Lakini wote waliompokea walifanyika ama walipata kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu. Warumi 6 mstari wa 33. 23 mradhi. 6:23 Warumi.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karamu ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika nani?
Katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ningekusudia nisome kwa kizungu tu kifungo hicho. Warumi, Romans chapter 6 verse 23, the Bible says, "For the works of sin is death, but the gift of God is the eternal life in Christ Jesus our Lord." Tutazungumzia the gift of God, zawadi ya Mungu ama kibali cha Mungu. Sema amen. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu ameifanya ili tuweze kuchangia haya tayari tumekwisha kuyachangia na haya tunaendelea kuyachangia. Jina lake na lipewe sifa. Amen. Haleluya. Kwa sababu kuna mvua na kuna ubaridi, lakini ningewaomba tuweze kuchangamka, yaani mtege masikio nitakapo waomba amina, basi muniitikie amina. Nitakachowaomba muweze kukitenda ili na mimi nijue ya kwamba tuko pamoja. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili. Sio rahisi, sio jambo la kawaida. Uonapo asubuhi unaamka, unafanya shughuli, basi jua linakuchwa na jioni unalala, unaamka asubuhi, unafika siku kama hii. Ni wajibu wa kila mmoja kumwambia Mungu ni asante. Haleluya. Kwa sababu kulala na kuamka sio jambo rahisi. Haitokani na ugali ama na mchele na vinginevyo vyakula tunavyovila. Inatokana na neema na kibali. Kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe, ndiyo maana Mungu anaendelea kukulinda ili uweze kuwa sifa mbele zake. Amen. Nitatembea taratibu, nitatembea polepole, Hatuna haraka, tuzungumze polepole, alafu angalao yale Bwana amekusudia tuweze kusikia ni nini. Turagenda gahoro kugira ngo tubashe kumvikana. Semeni haleluya. Kila mmoja ana wajibu wa kumwambia Mungu ni asante kwa kila hatua Mungu ameweza kukufikishia. Kwa kila baraka Mungu ameweza kukubariki, ambia Mungu ni asante. Angalau hata kama tunapitia matatizo, hata kama tunapitia changamoto za maisha hapa duniani, ni lazima yachangamane mateso na mazuri. Mbinguni ndiko kuna uzima wa milele wenye raha. Kuzimuni ndiko kuna tabu ama mateso ya milele, lakini hapa duniani yamechangamana, ni mixed. Lazima tupitie mazuri na kwa mkono wa Mungu lazima tupokee mema na mabaya. Haleluya. Mara tena ninashukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa kuni andaa ama kunifikiria na kunipea madhabahu haya. Ninajua sio jambo rahisi kwa sababu kama kuna kitu kikubwa ambacho mimi ninakipea thamani ni mtu kukupea na nafasi ya kuweza kumzungumzia Kristo. Hiyo ni zawadi mojawapo wa mazawadi makubwa ambayo mimi ninaichukulia kwa uzito.
Mtu kukupea nafasi kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Basi ninashukuru uongozi wa kanisa, Reverend na mapastors ambao mnafanya kazi kwa pamoja. Ninasema asanteni sana na Mungu wa mbinguni aweze kutubariki. Haleluya. Ninajua wengine wanajua mimi ni kisirimberi. Yaani yule mtu anacheza kisirimba, mambo ya kuhubiri hata huku katika makanisa zetu za Wakongo ni wachache, kwa sababu kila ninachokifanya ninataka nikifanye kwa bidii. Kila ninachokiingia ndani lazima nikifanye kwa bidii. Basi hata ninaposirimba watu wanaona kabisa mimi ni kisirimbere, mambo mengine labda siwezani. Semeni haleluya. Lakini bado nikiwa nimepewa nafasi na Mwenyezi Mungu kutangaza Injili, ninatangaza kabisa, ninatangaza kweli kweli, kwa sababu nikianza kuhubiri naweza nikatumia masaa matatu kabla sijasema amina. Naweza nikatumia masaa matatu ama manne nikizungumza, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ninafanya ya uinjilisti. Nikitamatisha shukrani, ninashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Manase. Siku zilizopita alikuwa amekumbwa na changamoto mahali alikuwa ametembelea, lakini Mungu ni mwema, ameweza kumtoa mikononi mwa hao walikuwa wamemnasa. Leo hii tuko naye, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tunazungumzia zawadi. Halo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Igiswahili kimeze neza? Haleluya. Zawadi ni kitu kila mtu anajua ni nini. Hiyo tuvuze impano cyangwa se gift ni kitu hata mtoto mdogo nikimuita nimuulize gift, what is the meaning of gift? Gift ni nini? Atakwambia gift inamaanisha maneno mawili, anaweza kukwambia ama matatu ama manne kulingana na ule ufahamu alionao. Zawadi. Semeni haleluya. Zawadi ni kitu mtu anapewa for free of charge. Yaani mtu anapokabidhiwa zawadi, hapewi zawadi kwa sababu kuna jambo nzuri ama jambo mbaya amefanya. Unamgift mtu zawadi kwa sababu ya ule upendo ulio nao na huyo mtu ambaye unamzawadia. Amen. Sema haleluya. Biblia imesema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara, mtu analipwa mshahara kulingana na agreement ama mapatano mumepatana na yule mtu ambaye anakwenda kukulipa mshahara. Ni tofauti na zawadi. Haleluya. Kama nimejiajiri siwezi nikalipwa, lakini kama nimeajiriwa lazima nilipwe kulingana na malipo ambayo tumesikilizana na bwana wangu ama my boss. Simu imeharibika, kabla niitengeneze nitakwambia nimefungua, nimeona tatizo ya hii simu na mshahara ili unilipe nikutengenezee ni pesa hii. Kanisa ina tatizo fulani ama kuna ujengo fulani, ndiyo mjenzi aje ajenge na amalize ujenzi, lazima kwanza msikilizane. Kama ni watchman, lazima msikilizane, mwisho wa mwezi utakuwa unanilipa kiwango hiki. Kama ni mtu anafanya kwa government, kuna ule mshahara, labda ni by contract ama ni mumeandikiana kwa ajili ya kulipana mwisho wa mwezi ama miezi mingapi. Semeni haleluya. Na mtu kama ni mtu ameajiriwa, mumesikilizana ni 10,000 ama 20,000 ama sijui mia ngapi, ukose kumlipa mshahara wake, mutapelekana vibaya, kwa sababu huyo mshahara anakuwa ameupangia. Anasema kwa huyu mshahara mwisho wa mwezi ninalipwa rent, nitalipa hii, school fees za watoto nitatoa hii, shopping ambayo itanisukuma inifikishe mwezi mwingine ni hii. Mwisho wa mwezi usipomlipa, Na tayari mambo hayo yote amekwisha kuyapangia, unakuwa umemharibia kabisa. Semeni haleluya. Ni tofauti na zawadi. Biblia imesema kwa maana mshahara wa dhambi, shetani anachomlipia mtu ambaye amemwajiri, ambaye anamtumikia, anamlipa kitu inaitwa mauti, kifo. Lakini karama ya Mungu, lakini zawadi ya Mungu ambayo anawazawadia watu wake ni uzima wa milele. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe milele Jehova. Mahali tumesoma, Reverend ametusomea, Biblia imesema ya kwamba hiyo nuru ilikuja ulimwenguni, lakini wa ulimwengu walikataa kuipokea hiyo nuru, wakakusudia kutembea katika giza yao. Na huyo nuru ndiye muumbaji wa ulimwengu. Amen. Sema haleluya. Lakini cha kushangaza, wote waliokubali kupokea hiyo zawadi, wote waliokubali kupokea hiyo nuru, Mungu amewakarimia jina lipitalo majina yote. Halo? Katika maisha ya utakatifu ya utauwa, katika maisha ya uokovu, jina lipitalo majina yote ni kuitwa mtoto wa Mungu. Zaidi ya reverend, zaidi ya bishop, zaidi ya apostle, zaidi ya sijui deacon, zaidi ya kuita evangelist, kuitwa mtoto wa Mungu. Hilo ndilo jina kubwa na hilo ndilo linatufaa tuwe tunajivunia. Nimba hari ikintu umuntu agomba kwirata ni ukwita umwana w'Imana. Kwita umwana w'Imana birenze cyane kwitwa askofu. Inawezekana uitwe askofu lakini wewe si mtoto wa Mungu. Unaweza ukaitwa reverend, unaweza ukaitwa archbishop, lakini wewe si mtoto wa Mungu. Kwa sababu chanzo cha kuitwa mtoto wa Mungu ni kupokea hiyo zawadi. Haleluya. Hii ni bahasha. Bahasha haina manufaa ama haifai kwa chochote ama haina thamani kama haina kitu ndani yake. Halo? Bahasha ina uthamani wakati ndani ya hii bahasha kuna kakitu. Hiyo ndio ina maana. Nitoe mfano mwingine. Tunapofungia ndugu zetu ama rafiki zetu ama majirani yetu ama wapendwa wetu zawadi, leo hii tumejiundia sikukuu nyingi. Angalau nafikiri takriban kila siku kuna sikukuu. Kama sio ya kuzaliwa, birthday, kuna sijui ya graduation. Kama sio graduation sijui kuna ya nini na nini na nini. Na kila siku tunafunga zawadi. Hivi nikienda kwa supa nichukue ka carton, niweke ndani kitu ama nisiweke ndani kitu, alafu nifunge nirabu na kale kapepa kale kana shining shining, alafu nikuletee nikupee na sijaweka kitu ndani. Ukifika nyumbani ufungue upate hakuna kitu, utanichukulia namna gani? Sema haleluya. Sema haleluya. Sema amen. Hakuna mtu awezaye kukataa zawadi hata kama itakuwa ndogo kiasi gani. Nta muntu n'umwe ushobora kwanga impano nubwo yoba ntoya bingana gute. Hata kama Nitachukua ni hizi zinaitwa ankle socks za 50-50, nichukue mbili za 100, nifunge kwa carton, nikuletee, nimeirabu vizuri, utaikataa kwa sababu hujui kitu kiko ndani ya hiyo gift, ya hiyo zawadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza, watu wamekataa zawadi ya thamani kuliko zawadi zingine zote. Watu wanapokea maua, tunakwenda hapo barabarani, especially siku za Valentine Days, hizi siku za wapendanao. Valentine Days, kuna tumaua unapata kanawaka, kana shine, kanatoa kamwangaza. Tuna tungine tu cheapest 50 bob hapa kwa barabara utapata. Na ukiletea kipenzi chako na kwambia hata kama hakuna kitu kwa wallet, kwa hiyo mkoba yake atatafuta iwezekanavyo angalau hata wewe akufurahishe. Na ako kaua umekanunua 50 bob. Anaweza kwenda Njiru atafute kilo kama 2 angalau apige msosi ambayo ina uzito. Sema haleluya. Hizo ni zawadi, lakini zawadi ipitayo zawadi zingine ndiyo tunaizungumzia, ambaye ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. The gift of God. Amen. Ka histori kidogo, nimeangalia, nimeochi kwa mtandao hawa ndugu zetu wa Nigeria. Tuko pamoja jameni? Ama Kiswahili imekuwa mzito? Hii Kiswahili iko sawa? Jina la Bwana lipewe sifa. Msichana alikuwa na birthday. Akaambia boyfriend, kesho ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini alikuwa amemwandaa mbele, akamwambia sasa ile siku imekaribia. Kijana akamwambia usijali, ninakwenda kujiandaa, nitakuja na gift, nitakuja na zawadi. Msichana akaambia baba yake na mama yake na dada zake na kaka zake, kesho tufutumushisi, kesho tuna mgeni, you have a visitor. Msichana akajiandaa nyumba kama haikuwa imepakwa rangi, kama rangi ilikuwa imechakaa wakapaka. Iwacho waza gabahoma. Viti kama vitambaa zilikuwa zimechafuka wakafua, vitu vyote wakatengeneza zikakuwa shwa, kwa sababu walikuwa na mgeni. Sikukuu ndiyo ilikuwa sikukuu, lakini sana sana tayari walikuwa na habari ya kwamba mgeni ambaye mkwe wao kesho anawasili na anakuja na zawadi kwa sikukuu ya msichana. Na nikana kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda kujitambulisha. Huku msichana amejiandaa, kijana huko naye amejiandaa. Kijana akaenda akanunua gari Range Rover ya milioni sijui takribani 47. Range Rover. Lakini akasema ninataka kutest huyu msichana kama kweli kweli ananipenda ama anapenda pesa zangu. Akaenda akanunua kinyasa. Mnajua kinyasa? Akamtura. Akanunua na kanguo kengine kambaya mbaya, yani hizi za Gikomba za 50 bob. Akaenda hapo kwa barabara wakati mikate zinaenda kuharibika, mkate ya 50 bob wanaiuza 35 bob. Akaenda akachukua mkate ya 35 bob. Si mnajua hizo mikate za promotion? Yeye meturi kumge. Mkate za promotion hata kama ni ya 70 wanaipeananga na 40 bob ama na 35 bob. Huko Githurai saa zingine wanatupia na 25. Akaenda akachukua hiyo mkate ya 25 bob. Hajaifunga aiweke kwa envelope, eti airabu vizuri ailetee msichana kama gift ambayo yaani kitu ina shine. Akachukua mkate ya zile zinaenda kuharibika ya 25 25. Akachukua ile key ya Range Rover akadumbukiza, akafungua kwanza vizuri, akachukua ile mkate akaingiza katikati hiyo kifunguo ya gari. Sasa amekuja na viatu vimekatika, yeye mwenyewe sura imeparara, na mkate hajafunga, analeta mkate kama ameficha kwa mgongo. Sema amen. Na huko ni kwa baba yake mkwe ama kwa mama yake mkwe. Sasa mkate hajafunika, yaani kitu ya kiaibu aibu. Wakati masaa zimefika, akaambia msichana, niko hapa kwa geti, lakini Range Rover ameficha na huko amekuja na mkate na nyuma nyuma na nyuma nyuma. Sasa venye alifika karibu, mtoto msichana akaambia baba yake na mama yake, makeup amepaka, utafikiri anatoka mbinguni. Msichana ametayarisha baba yake na mama yake, twende tumlaki, twende tumpokee mgeni amekuja. Sasa kufungua geti, kwanza wanashangaa kijana jinsi alivyo, nywele hajachanua, nguo zimechafuka, na gift yenyewe hataki kuionyesha, ameficha na mgongo. Huyo kijana akamwambia, kwa sababu yeye alikuwa anajua kitu kilichoko kwenye mgongo ni hatari mno, akaambia msichana, funga macho. Funga macho, nataka kukusurprise. Hizi ma surprise. Msichana hapo anaanza kufanya jinsi wanafanyanga, yani ni kama anatetemeka. Oh my God. Kijana akapiga goti, akapiga magoti. Sasa akatoa ile mkate. Kutoa ile mkate, msichana kama akafungua macho. Kufungua macho anaona ni mkate ile inaenda kuharibika. Alichukua ile mkate akamrushia kijana kwa uso. Akarusha, sijui maji limetoka na wapi, tayari maji karibu hapo, akamwangia ule kijana. Akamtusi, we ni mjinga, sijawahi ona kijana mjinga kama wewe, ni punda. Kwenda kabisa, hata nisiwahi kuona. Sasa kulikuwa na braza yake alikuwa hapo karibu, akamwambia tafadhali, hata kama mtu amekosea hufai kumuonesha madharau kiasi. Akamwambia hata baba yake naye akamgeukia ule kijana. Akamwambia wewe ni kijana mjinga na wewe kama huyu ndugu yako. Tokeni hapa mbele zangu. Kwa nini? Kwani huyu kijana ameona sisi ni maskini kiasi kwamba hatuwezi tukajinunulia mkate wa 20, 25 bob. Mateke ndiyo hayo. Matusi ile yote walikuwa nayo kwa kichwa. Lakini kwa hiyo harakati ya mateke na nini, ile kifunguo ya gari katoka kwa hiyo karatasi. He he he. Ule msichana wakati aliona ni key ya gari, ile sura mbaya ya makasiriko ikaanza kubadilika, atmosphere ikaanza kuchange. Machozi ndiyo hayo, akasema, aki baby nakupenda, naomba unisamee. Please marry me, I love you my baby. Akamwambia tena, nimekuwa baby wakati nilikuwa punda sahi. Dakika mbili hazijaisha nilikuwa punda sahi, nimekuwa baby. Na hawa dada zetu sijui machozi wanatoanga wapi. Sema amen. Semeni haleluya. Yesu alipokuja duniani alisema, mimi ndimi mkate wa uzima, atakaye nila mimi hataona njaa milele. Akasema mimi ndimi mkate wa uzima. Yesu alikuja hana sura, alikuja ni kama kitu kimeparara, lakini Biblia inasema wote waliompokea, wote waliomkaribisha, basi walipokea uzima ambao ni uzima wa milele. Bahasha haifai, bahasha haifai kama ndani yake hamna kitu. Yesu alikuja ni kama ni mfano wa mwanadamu.
Biblia inasema utimilifu wa wakati ulipowadia. Kitabu cha Wagalatia kifungo cha 4 na mstari wa 4. Utimilifu wa wakati ulipofika, igihe gikwiriye gisohoye, Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni ili aweze kuzaliwa na mwanamke, atembee chini ya sheria kwa kusudi aweze kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria na waweze kupata hali ya kufanyika kuwa wana. Sema haleluya. Kama tunapokea hizi zawadi ndogo ndogo, mbona tusipokee zawadi ambayo ni Yesu Kristo? Hili ndilo swali. Kama tunaweza tukapokea hata tuseme hiyo Range Rover, lakini Range Rover siku moja inaweza ikagonga na ikaharibika. Hata kama tunaweza tukapokea nyumba. Leo hii kuna mahubiri ya kureceive. Yes, it is possible to receive. But kama utapokea kitu kingine ambacho hakitakupea uzima wa milele. Yesu aliuliza swali, itamfalia nini mtu kupokea utajiri wa ulimwengu wote lakini mwishowe asiweze kupata uzima wa milele? Hicho ndicho chanzo cha wokovu, ni kupokea, ni kureceive ndani ya Kristo Yesu. Kama Yesu angekuja na ndani yake hamna uzima wa milele, haina haja ya kumpokea, hangekuwa na faida kwetu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwanawe ulimwengu kwa kusudi lake kila atakayempokea, halo, atakayepokea huo mwana afanye nini? Aweze kuwa amepokea uzima wa milele. Yaani Yesu ni bahasha, ni gift ambayo ndani yake mna nini? Mna uzima wa milele. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Na huu ndio uzima wa milele wa kujua wewe Mungu wa pekee na mwanao Yesu Kristo uliyempeleka kwetu. Hakuna uzima kwa mwingine isipokuwa katika Kristo Yesu. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna atakayefika kwa Baba nisipomtoa mimi. Hakuna njia nyingine waweza ukapitia. We don't have a shortcut. Labda unaweza ukasema nitapenya. Yesu amesema mimi ndimi lango. Na yeyote atakayeingia kunipitia mimi basi atapata malisho. Na yeyote apitiaye njia nyingine ambayo hapitii lango, huyo ni mwizi, mharibu na mnyang'anyi. Na mwizi haji kwa lingine bali kuua, kuharibu na kuangamiza. Umwanzi ntazanwa nikindi uretse kwiba, kwica no kurimbura. Semeni haleluya. Lakini Yesu akasema mimi ndimi mchungaji wa kweli ambaye ni utoao uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Semeni haleluya. Yohana Mtakatifu kifungo cha 4 mstari wa 10 kuna habari za mwanamke Msamaria. Sijui kama tunaweza tukasoma ama tuendelee. John chapter 4 verse 10. 4:10. Yohana Mtakatifu kifungo cha 4 mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia,
Kama ungelijua karama ya Mungu,
kama ungelijua karama ya Mungu,
naye ni nani anayekuambia
naye ni nani anayekwambia
nipe maji ninywe, wewe ungelimwomba yeye,
nipe maji ninywe, nawe ungemuomba yeye,
naye angekupa maji yaliyo hai.
naye angekupa maji yaliyo hai. Asante.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ni kana kwamba alikuwa na kiu. Yesu alimuomba maji ya kawaida. Yesu alimuomba maji ambayo sio ya kawaida, lakini mwanamke Yeye alikuwa anajizania maji ya kawaida. Sema haleluya. Hapa Biblia inasema Jesus answered and said to her, if you know the gift of God and who it who say to you, give me a drink, you will have asked him and he will have given you living water. Amen. Hiki ninataka tu gift of God. Gift of God, zawadi ya Mungu. Kama ungelijua zawadi ya Mungu, kama ungelijua karama ya Mungu, na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, wewe ungemuomba, ungeniomba mimi maji niliyo nayo ambayo ni maji ya uzima wa milele, na wewe hayo maji yatakugeukia chemichemi. Hiyo tunyoe Kristo. Tunapomnywa Kristo, basi kuwa na kiu ya mambo mengine inafika mwisho. Katika Mathayo kifungo cha 5 mstari wa 6 inasema, ni waheri walio na njaa na kiu vya utauwa, kwa maana hao watafanya nini? Watashibishwa. Semeni haleluya. Sijui wewe una kiu ya vitu aina gani. Wengine wamekuwa na kiu na viu ambavyo si vya utauwa. Tumekuwa na viu tofauti, lakini kiu ambacho huyu mwanamke Msamaria alikuwa nacho ni kiu ya uzinzi, kwa sababu Yesu alimuuliza, kama unataka nikupe hayo maji niliyo nayo mimi, maji yaliyo hai, nenda kwanza ukamuite umewe uje naye, na utakapokuja naye basi nitakupea maji hayo yaliyo hai. Akamwambia mimi sina mume. Akamwambia umesema vyema, kwa sababu ulikuwa na watano na wa sita uliye naye sio mmeo. Akasikia tayari amegunduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna kazi kubwa ya kufanya. Kazi ni moja, ni kumwamini Yesu Kristo. Na kisha kuamini Yesu Kristo, tunapewa nguvu za kuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kutangaza habari njema. I don't know if you are together. Hello? Kazi ni moja. Yesu aliulizwa tufanye nini ili tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni kazi gani tunaweza tukafanya ili tukaweze tukaurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akawaambia kazi ni moja pekee, ni kuamini. Alafu kisha kuamini tunapewa nguvu za Roho Mtakatifu zitupeazo uwezo wa kuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu mojawapo ni kutangaza habari njema. Huyu mwanamke Msamaria kisha kuweza kupokea Kristo, kisha kuweza kusema ukweli, Yesu alimwacha akaenda kijijini. Na alipofika kijijini aliweza kutoa tu ushuhuda. Akawaambia tayari nimekutana na Mesia, mtu ambaye ameniambia makosa yangu, upungufu wangu. Na alipowaambia ushuhuda wake, huo ushuhuda uliwagusa, walimkujia Yesu kwa sababu ya injili ambayo tayari huyo mwanamke amekwisha kufanya nini? Kuihubiri katika kijiji. Halo. Watu wengi wanafikiria kuhubiri eti ni kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ule ushuhuda wako ulio nao, hiyo ndiyo habari njema. Hajasema mwanzo huyu mwanamke, lakini alileta watu wangapi kwa Yesu? Halo. Uwo mugore yazanye abantu benshi, umuhana wose baraza baza kureba Yesu kwiriba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushuhuda. Si ati kwamba utuambie sijui mambo yalikwenda mambo yakarudi, mengine uongeze yani uweke sijui chumvi na viungo, yani kwa habari ambazo hauna uhakika nazo, hauna uhakika nazo. Habari njema ni kusema ukweli wote uliomo ndani yako, ushuhuda wote yale Bwana amekutendea, na hayo ndiyo yatawafanya watu wengine waje kwa Bwana.
Ungelijua ni nani na karama ya Mungu, basi ungeniomba mimi maji yaliyo hai, na hayo maji yaliyo hai yatageuka kwako chemichemi ya maji ya uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukashinda dunia wakati hujampea Yesu na nafasi. Watu wengine tunadanganyana. Anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini tabia zake ni mbaya zaidi hata ya watu wa nje. Atakwambia nimeokoka, lakini tabia zake ni mbaya hata kuliko watu wa mataifa. Ushuhuda wako unawafanya watu wengi waweze kuangamia. Biblia inasema hiweni na tabia njema hata katikati ya mataifa, watu waonapo tabia zenu waweze kumtukuza Mungu Baba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hiweni na tabia njema. Tabia zako wewe ni barua ya kusomwa na watu wote. Wewe ni barua ya kusomwa na watu wote, lakini tabia zako zimewafanya wengine badala ya kuja kwa Kristo wanatoroka kutoka kwa Yesu wakienda kwingine. Wanani wanasengenyana? Ni waamini, ni wale wanajiita waumini. Ni wagani wazinzi? Ni wale wanajiita waumini. Hachagui mkubwa wala mdogo, hajui mume wake, hajui mke wake, yaani kila mahali anapitia. Biblia inasema ajifanyaye rafiki wa dunia anajifanya kuwa adui wa Mungu. James chapter 4 verse 4. Yakobo kifungo cha 4 na mstari wa 4. Ajifanyaye rafiki wa dunia anajifanya kuwa adui wa Mungu. Wengine leo hii wanajipa amani ambayo hawana. Abantu benshi muri iki gihe biha amahoro badafite. Lakini ukweli ni kwamba Yesu habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Unaweza kunidanganya mimi, lakini Mungu Baba macho yake yaona kote, usiku mchana, popote Bwana anapaona. Unaweza kudanganya reverend, unaweza kudanganya washirika wengine, unaweza kudanganya askofu, lakini Mungu huwezi ukamdanganya. Semeni haleluya. Wengine wanaishi maisha ya kuhukumu wengine. Biblia inasema mbona unaona kibanzi kilichomo ndani ya jicho ya nduguyo, hali ufikirii boriti lililomo katika jicho lako? Kasema aliondoe kwanza hicho kibanzi. Ukiondoa hicho kibanzi kilichomo ndani ya jicho lako, hivyo utaona vyema jinsi ya kuondoa. Ondoa boriti, utapata jinsi ya kuondoa hicho kibanzi. Tubaye mu buzima bwo gucirana imanza, yaani unahukumu mwingine. Hatuna kazi ya kuhukumiana. Mungu ametuachia kazi moja, tupendane. Yesu amesema pendaneni ninyi kwa ninyi kama jinsi nilivyowapenda mimi. Mathayo kifungo cha 13 na mstari nafikiri wa 37. Pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda ninyi. Hiyo ndiyo sheria mpya Bwana ametupea, tupendane sisi kwa sisi. Hapana kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Zaidi ya hiyo ni kumpenda jirani yako kama Kristo alivyotupenda hata kautoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Yesu aliulizwa swali, wakamuuliza andiko gani ama sheria gani iliyo kubwa kuliko yote?
Akasema ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako wote kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. La pili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini alipokwenda kutamatisha kazi hapa duniani, alisema ngiri tegekorisha mbahai, ndio hii sheria mpya ninawapea, penda nenyi ninyi kwa ninyi kama jinsi nilivyowapenda. Gukunda undi kuko wikunda, birashoboka ko ushobora kwiyanga, kuko iyo umuntu amwe ikimogi buriya ntaba yikunda. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Unajua kuna watu wengine wajipendi. Kama nachukua bangi, navuta bangi, hiyo nitakuwa ninajipenda kwa sababu ninajiangamiza. Ina maana hujajipenda. Kama unamuua jirani yako ama unamfanyia ndugu yako mabaya, haujampenda na hujajipenda, kwa sababu jirani yako ni mfano wako, jirani yako ni nafsi yako, ni kiungo chako. Wakati tunafanya mambo mabaya yote ya kujiletea hasara wenyewe ama jamii, hujajipenda. Ndiyo maana Yesu alitaka kuwaambia ya kwamba andiko kubwa ama sheria kubwa zaidi ni kumpenda jirani yako kama Yesu alivyotupenda. Yeye alitupenda upendo si kana kwamba tulikuwa tunastahili, lakini alitupenda hata kama hatujakuwa tumestahili. Na linginelo akayatoa maisha yake kwa ajili yako mimi na wewe. Semeni haleluya. Ukimpenda jirani yako kwa kiwango hicho, basi hutamzania mabaya, hutamfikiria mabaya, hutamsaliti, hutafanya jambo lolote baya, kwa sababu unampenda kama Kristo alivyotupenda. Semeni haleluya. Nikitamatisha ndugu zanguni, sina la ziada ila kuambia tupokee zawadi ambayo ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyotumwa kwetu, na tutakapokwisha kumpokea basi atatukarimia zawadi nyingine ambayo itwayo Roho Mtakatifu atuwezeshaye kuyafanya makusudi ama mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema huku ndiko kushinda ulimwengu wa kujue wewe mwana wa pekee. Huku ndiko kushinda ulimwengu. Yaani kushinda ulimwengu ni kupokea Yesu Kristo. Tunapompokea basi anatupea nguvu za kuweza kushinda ulimwengu. Na huko kushinda ulimwengu si kwingine, ni kwa njia ya imani. Mungu alibariki neno lake. Mungu awabariki nanyi nyote. Labda kwa sababu ya muda tutaendelea kuzungumza mengine siku nyingine tutakapopata nafasi. Lakini zawadi hii, mimi huwa ninaambia watu kuwa na miaka mingi kanisani haijamaanisha umeokoka. Kuwa mwimbaji, mwanakwaya, unaruka ama unahubiri haijamaanisha umeokoka. Kuokoka ni wakati roho yako inakuhakikishia kweli kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu kuna hata zinaitwa ni mfano midogo midogo tunapatana nazo ambazo labda kwa ulimwengu wa roho unaweza ukajua ndio, lakini kama hujafika kiwango hicho ni vigumu kuweza kutambua. Hata kwenye ndoto unapolala unapata wengine wanalala ni kana kwamba wamelala kuzimu. Unalala ukiota ndoto ambazo za kutisha. Unalala ukiota wachawi, unalala ukiota sijui mizimu. Wengine wanaota dogi, umbwa zikiwakimbiza, zikikimbizana na watu. Wengine wakati wanalala katika anga ya ulimwengu wa roho wakisifu, wakiabudu. Wengine wanalala wakimtukuza Mungu, wakimchezea, wakiimba nyimbo za shangwe na furaha. Wengine wanalala ni kana kwamba wamenyongwa. Anaamka asubuhi anasema leo sitalala hapa kwa sababu hii usiku imenikalia mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ishara zinadhihirisha wewe uko wapi, kwa sababu hizo ni ishara ndogo ndogo zinazokuhakikishia ya kwamba inawezekana hujasimama vizuri. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Na habari njema haiji kuwafurahisha watu, habari njema inakuja kuwaponya watu. Ndiyo maana sijawahi hubiri ili nishangiliwe ama niseme nipewe sijui zinaitwa points. Nahubiri kwa ajili labda nafsi ya mtu mmoja iweze kuondoka gizani iingie katika nuru. Gukizwa no kwimuka, Kuokoka ni kuhama. Unahama ulimwengu ama ufalme wa giza ukiingia katika ufalme ambao ni ufalme wa nuru. Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Asante.
Tuongezee makofi mazuri sana kwa neno la Mungu. Wanawaambia kwamba sisi tumebarikiwa na watu wa neno. Mmesikia gisi ametuhubiria. Acha niseme kale mimi nimetoa ndani kamoja, ni nyingi lakini acha niseme kamoja. Amesema gift ziko ni nyingi, lakini kuna gift iliyo kuu ya zingine zote. Tunaweza pewa gifti, nipewe na nani na nani na nani, gifti zikuwe nyingi, lakini kuna ile ambayo ni gift iliyo kuu zaidi ya zingine zote. Na hiyo gifti imekuja kwao, wale wa kwao wakaikataa. Ni kusema ni kama wameitupilia mbali. Lakini wale waliompokea amewapa kuitwa wana. Na amesema vizuri, unaweza kuwa na title kubwa kubwa kabisa, ile ambayo tunasema ya Archbishop. Kuna conference moja wamenialika, sijui ni tarehe ngapi, kama ni 10 na ngapi. Tutapatana na huyu bishop mkubwa anaitwa nani wa CFF, eh? Harrison. Tutakuwa na yeye huko. Hata ukuwe na matitle kama ya huyo, hiyo haijamaanisha uko unaitwa mwana wa Mungu. Matitle ziko kubwa kabisa, hazijamaanisha unaitwa mwana wa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu ni kimoja na title ni kitu kingine. Ndio maana huwa tukisema sana sana, msiamini wale watu wa kuzikwa Langata siku moja, wanaweza zikwa tu anytime, bali kuna wa kuaminika ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo tushangilie tena kwa neno la Mungu, kwa kupokea ile kibali ama zawadi ya Mungu. Kuna mahali Yohana ameandika, najua ni kwa sura ya 6, 7 ama ya 8. Amesema mwana wa Mungu ni yule ambaye ametoka mbinguni. Najua ni kwa sura ya 8, lakini imeanza kukuja hata. Mwana wa Mungu ni yule ambaye ametoka mbinguni akakuja kwa ajili ya ulimwengu. Matangazo siyo mengi, fellowship zetu zingali.